Hivi karibuni weekend kulikuwa na ugomvi kwenye mtandao wa kijamii Instagram kati ya wanadada wawili ambao nadhani watu ambao mnafuatilia social media mtakuwa mnafahamu, lakini ugomvi huu ulienda to an extent kwamba mpaka watoto wakaingizwa, wakaanza kutukanwa watoto.
Yeah. Oh.
Sasa tunauliza jamani, hivi tugombane sisi, ugomvi mpaka wa kuwaingiza watoto, tunaanza kutukana watoto, hiyo imekaaje? Guys, watoto. Yaani mimi na wewe Skola tugombane, alafu sisi tuna watoto, alafu wewe uanze kuwatukana watoto wangu, mimi nianze kuwatukana watoto wako.
Ah. Alafu anze kuingiza sijui watoto sijui. Ni kitu ambacho kinawezekana because watu tunatofautiana, lakini mimi kama mimi kikweli, kwanza acha niseme mimi napenda watoto sana, yani mno. I love kids. Mimi ni mkali, lakini when it comes kwenye mapenzi na watoto, mimi mpaka tuambie hivyo watoto wako utawaleaje? Niko strictly, lakini watoto nawapenda and all stuff. Mimi acha nikupe mfano mmoja. Mimi nilikuwa na mdogo wangu, tuseme it's like mdogo huyo, tulikuwa marafiki tulipokuwa shule, baadaye tukapotezanaga, tukaja tukapatana hapa mjini. Baada ya kupatana akanitafuta, sisi uko wapi na nini, nikamwambia nipo. Tumeenda tumeenda, mimi mpaka nikamdhamini mtoto wake kama mama ubatizo, lakini ikatokea tu from nowhere tukagombana, akaniambia usikanyage kwangu, usifanye nini na nini, lakini trust me Boke, mpaka leo yule mtoto, ngoja nikuonyeshe WhatsApp yangu. Umeona huyu hapa.
Umemweka DP?
Hii inaitwa nini? Wallpaper ni nini?
Eh.
Huyu hapa. Unamwona mtoto huyu?
Eh.
Mama yake hatuongei since last year. I swear to God, lakini ndo huyu hapa.
Eh.
Unamwona? Huyu hapa, aka hapa katoto.
Sasa mtoto unamuonaje sasa?
I love the kid kwa sababu hana kosa, hana hatia.
Yes.
Na mimi kumbuka ni mama yake wa nini? Mama yake wa ubatizo. So ingekuwa ni mtu mwingine ningeweza kusema namuingiza mtoto wake kwa sababu najua stories zake, najua nini. Lakini nikasema hapana, huyu mtoto hana kosa, huyu mtoto hana hatia. Sisi tunaamini kwenye Biblia kwamba watoto siku zote ni malaika. So kwa nini tuna involve watoto? Uzee wako wewe Boke na wa kwangu mimi, huyu mtoto maskini malaika wa Bwana na mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, unaweza kumuingiza unamsema sio yuko namna gani. Kwa nini msidili nyinyi kama nyinyi? Kwa nini mnamuingiza mtoto? Kuna watu wengine hata kujibu hawezi. So yani wewe ndo mpumbavu kwa sababu unadili na mtu yani sawa na uanze kumpigia mbuzi jita hata kama akacheza hata siku moja, you see.
Yes.
So yani kwangu mimi kiukweli, yani kwanza ni yani ni ulimbukeni wakati mwingine, sijui huwezi kuingiza watoto ambao hawana nini, hawana nini.
Yes. Yes.
Kama unamwambia mtu kuhusu mtoto mchafu yuko hivi na hivi na hivi, ongea naye in a friendly way, abadilike, amrekebishe mtoto, lakini sio ile publicly kwenye mahakama ya Instagram, kitoto cha Boke kimekondeana, kimepanda, mimi siwezi.
Hatia. It's fine, eh? Sio vizuri, sio vizuri.
Yani me what I don't understand ni kwamba watu wazima hawa ambao wako kwenye late 30s, sawa, wameshapitia maisha, vitu vyote wamepitia, wanajua wana watoto, alafu wana stoop so low, yani hiyo ni below the belt inaitwa, to a point where wanaingiza watoto.
Yani kabisa, yani hai.
Mimi nikikutukania watoto wako, niache na upumbavu wangu, nimetukana watoto, lakini wewe na wewe kuja kunitukania wa kwangu just because mimi nimekutukania wa kwako, wewe hauna tofauti na mimi.
Haifai kabisa.
Unaelewa?
Yeah.
Yani you are no better. Yani kwa sababu why?
Kabisa.
Wewe niache na ujinga wangu, nitaonekana kwa kila mtu mimi ni mjinga, natukana watoto, lakini kwa sababu nimekutukania watoto na wewe nao unanitukania watoto, and then tunaendelea kutukaniana watoto, yani wote tunaonekana ni vituko, wajinga, wapumbavu.
Cha.
Tukanane sisi, leave the kids out of it.
Yani haina kabisa. Yani tupambane.
Kuna incident hapa juzi kati ilitokea, Cardi B aligombanaga na Nicki
Nicki Minaj.
Yes.
Minaj kwa sababu ya nini? Yani yeye alikuwa anataka, yeye alikuwa na beef, of course wana beef zao, lakini Nicki Minaj alicomment tu kitu kibaya yani kwa sababu ya ulezi wa mtoto wake
Wana mibifu yao siku nyingi tu.
Yes.
Cardi B. Kusema ukweli, kama mama, yani kwa first instant, yani unampenda mtoto wako, yani you love them, unamwona ni mzuri kila kitu, alafu mtu anakuja, unajua uchungu wa mama ajuae nani? Mchungu wa mwana ajuae mzazi.
Na mzazi siku zote ya.
Umenelewa, eh? Kwa hiyo at the end of the day yule mama akisikia kitu yani kuhusu mwanae chochote, huwezi kujua at that time ndio anapaswa kuji calm down, yani asikurupuke akaanza kutukana ovyo, lakini at the end of the day yani ile ni hasira tu, adrenaline labda imempanda tu, anaanza kutukana kama siku hiyo Cardi B kaanza kampiga nani? Kampiga nani mwenyewe, kaenda kufanya nini? Kupata nundu mwenyewe. At the end of the day it's not good, lakini ni ile hasira kwa sababu mtoto ana uchungu, unajua mtu anaenda kutukania mtoto wake, yani ina uzito fulani.
Anakutukania mtoto wako ya.
Sawa, mimi naelewa kabisa ninavyosema kwamba unajishusha nini, lakini huwezi ku imagine yule mama alivyosikia ile message na mtoto wake labda ana ile
Aende akamtukane, akagombane na huyo aliyemtukania.
Wadili wao. Lakini sio
tukanie
Cardi alienda kumpiga.
useme wewe uanze kusema mtoto wako kapanda kashuka.
kumtukana mtoto wake. Sasa ndio I know, yani mtoto na mtoto sio nzuri.
Na hii mara nyingi nadhani pia hata malezi ambayo tunalelewa sijui tuseme. Kwa mfano mimi nakumbuka wakati mmoja wakati tukiwa wadogo, mama sometimes alikuwa na misunderstandings na watu. Wale watu mimi sikuwahi kununia wale watoto, lakini huwezi amini yule mtu ambaye amegombana na mama yetu sisi anaambia kabisa mkikutana na kina mama msiongee nao. It's like how? Yani unakuta kwa hiyo kuna wakati mwingine pia au unakuta hata kwenye familia boki unaweza kukuta watoto wa babako mkubwa Sawa, na nyinyi mko good, lakini babao hawaongei.
All the time
You see? Ehe.